Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Uhondo TV? Hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, best presenter kutokea Uhondo TV, makao makuu ya nchi Dodoma. Tunafahamu stori kubwa ni michuano mbalimbali ya kimataifa au kuelekea kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa, mimi CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation League Cup. Lakini pia tunafahamu kwamba stori kubwa ni watani wa jadi Simba Sports Club, namna ambavyo wamecheza mchezo wao wa NBC Premier League dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia Young Africans Sports Club, mabingwa wa Kiswahili NBC Premier League, namna ambavyo ilicheza na KMC katika dimba la KMC Complex Mwembe jijini Dar es Salaam. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah na hii ni Uhondo TV. Lengo letu ni kuweza kukuletea taarifa na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kuwa mtu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo na taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kwanza naweza nikasema kwamba mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya KMC, mchezo ambao ulikuwa unafuatiliwa na watu wengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia ni mchezo ambao ulikuwa na intention kwa kiasi kubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia mwalimu wa tunasema kwamba KMC, unamzungumzia mtu kama Maximo Maxime, miongoni mwa makocha ambao ana experience kwenye ligi ya Tanzania Bara, lakini pia alishawahi kupita kwenye timu ya taifa Tanzania, I mean Taifa Stars. Kwa hiyo kuna somehow ataprove kama ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya, lakini pia lazima uangalie timu ya KMC. Ukijaribu kuangalia namna ambavyo kabla hawajakutana mabingwa wa kihistoria Young Africans Sports Club walipoteza michezo minne mfululizo kwenye NBC Premier League, lakini lazima uangalie KMC ambao inaenda kucheza na Young Africans Sports Club, KMC ambao bado unaona kwamba madaraja ni tofauti kati ya wachezaji wa KMC na wachezaji wa Young Africans Sports Club. KMC wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kaprove maybe kwenye zile mid table teams au mechi za kawaida kwa kiasi hicho, lakini pia sio kwenye zile favorite team kwenye NBC Premier League. Naizungumzia Azam, naizungumzia Simba Sports Club, naizungumzia Young Africans Sports Club. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa kupishana kipindi cha kwanza, kwa sababu Young Africans Sports Club wanapata goli, KMC wanapata goli kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili nafikiri kwamba ni mbinu za walimu katika pande zote mbili, Maximo Maxime kocha wa KMC, lakini pia mwalimu wa Yanga Sports Club ambaye ni Pedro Gonzalez. Kwa hiyo kuna sama unaweza kusema kwamba madaraja tofauti ya wachezaji wa KMC na Young Africans Sports Club, naweza nikasema kwamba ni kitu pekee ambacho kinaweza kimetofautisha mchezo kwa kiasi kubwa kati ya Yanga Sports Club lakini pia KMC Football Club. Lakini unaweza ukapongeza hata wachezaji wa Young Africans Sports Club. Unamzungumzia mtu kama Pacome ambaye alikuwa kwenye PRS performance kwa kiasi kubwa, namna ambavyo alikuwa anajaribu kusumbua kwenye maeneo ya flanks, maybe unazungumzia ana uwezo wa kucheza kama winga namba 7, winga namba 11, lakini pia ana nafasi kubwa sana ya kucheza kama inside forward namba 10, ambayo tumekuwa tunazungumza kwamba ana nafasi kubwa sana ya kucheza nyuma ya mshambuliaji. Aidha unamtumia mtu kama Dube au tunasema kwamba kulingana na zile running ambazo amekuwa anazifanya mtu kama Pacome Zouzoua. Lakini pia lazima upongeze mtu kama Prince Mpumelelo Dube, kipindi cha kwanza ameonyesha kama ni mchezaji wa type gani, lakini pia ameonyesha ule uwezo ambao amekuwa nao. Lakini pia angalia wachezaji ambao amekuwa anatumika kwenye maeneo tofauti tofauti. Unamzungumzia mtu kama Celestin Ecua, kipindi cha pili kuna ule ubora ambao amekuwa nao ameonyesha. Lakini pia angalia mtu kama Mohamed Doumbia pia AI kulingana na zile penetration pass ambazo amekuwa anazipika kutoka kwenye eneo la katikati. Lakini pia lazima umpongeze mtu kama Duke Abuya kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa anafanya matukio mengi kwenye eneo la katikati, sasa ku defense, lakini pia ku offense, lakini pia kucheza ile basic modern football ambayo tumekuwa tunaizungumza. Lakini pia lazima umzungumzie mshambuliaji wa Yanga Sports Club ambaye ni Ali Boyeli. Kipindi cha pili anachukua nafasi ya mchezaji wa Yanga, anaingia anatupia goli mbili. Unaona kwamba kuna vitu ambavyo ameprove kama ni mchezaji wa namna gani au ni mchezaji wa type gani. Kwa hiyo zipo sababu ambazo naweza nikazungumza kwamba Ali Boyeli kuna vitu ambavyo anaweza akaprove kwamba ligi ambapo alikuwa kabla ya kuingia kwenye NBC Premier League ni mchezaji ambaye alikuwa wa daraja gani, lakini ameingia NBC Premier League ameanza kuprove kwamba ni kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hiyo all in all ni mchezo ambao ulikuwa kupishana Yanga Sports Club dhidi ya KMC, lakini pia unaweza ukasema kwamba Madaraja tofauti yameweza kutofautisha mchezo kati ya Yanga Sports Club na KMC Football Club, mchezo ambao ulikuwa unapigwa katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Lakini pia moments mbalimbali zimekuwepo, siwezi kubisha kwamba au siwezi kukosa kuzungumza kwamba ni mchezo ambao ulikuwa una intention kwa kiasi kubwa, kwa sababu kipindi cha kwanza unaweza ukasema kwamba KMC wameprove kama ni kitu gani ambacho walikuwa wanakihitaji, kwa sababu ukijaribu kuangalia msimamo wa ligi wana point 3, lakini pia wanacheza na Yanga ambayo ilikuwa ina pointi 7, imepata ushindi ikafikisha pointi 10. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ni malengo tofauti ambayo yalikuwa yanatofautiana, kwa sababu KMC walikuwa wanahitaji angalau wapate point 3, ikishindikana wapate point 1, kwa sababu ukijaribu kuangalia kati ya KMC na Young Africans Sports Club ambayo ilikuwa inakuja kama favorite ni Yanga Sports Club na KMC ilikuwa inakuja kama underdog. Kwa hiyo tunafahamu kwamba underdog kuna some wanaweza kuprove kama kitu gani ambacho wanakihitaji kwenye ligi, kwa sababu point 3 ambazo walikuwa nazo walikuwa wanahitaji wapate point 3 dhidi ya Yanga, wafikishe point 6 kwenye msimamo wa ligi, angalau waweze kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia angalau kama point 3 zingeshindikana wapate point 1 ambao ingewasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wangefikisha point 4. Lakini pia Young Africans Sports Club walikuwa na malengo tofauti, timizi kwamba walikuwa wanahitaji kupata point 3 ili waweze kufikisha point 10 kuweza kuwa na kilele kwenye msimamo wa ligi, kwa nafasi ya kwanza, na ndio kitu ambacho wamekifanikisha kwa sababu walikuwa na point 7, wameifunga KMC, wamefikisha point 10 kwenye msimamo wa ligi, wana point 10. Wanafuatiwa na club kama Mbeya City, wanafuatiwa na club kama Simba Sports Club na timu zingine kama Mbeya City. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilitokea katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Young Africans Sports Club ilifanikiwa kupata ushindi wa goli 4-1 dhidi ya KMC katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam.